Habari za leo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili. Nichukue wasaa huu kukukaribisha katika chaneli yetu ambazo tunakuwa na mada mbalimbali zinazokusaidia wewe kujifunza lugha fasaha ya Kiswahili au zinazokusaidia wewe katika kujua mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi za Afrika Mashariki, hasa nchi ya Tanzania. Karibu tujumuike pamoja, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, usiondoke, tujumuike pamoja na tujifunze pamoja. Karibu sana. Katika mada ya leo nitakuwa nikienda kuongelea imani za kishirikina ndani ya Tanzania. Nitakuwa nikienda kukuambia au kukuhadithia wewe mtazamaji wangu imani za kishirikina ambazo unaweza kukutana nazo katika nchi ya Tanzania. Karibu sana na usiondoke. Nikianza na maana ya neno imani za kishirikina. Nini maana ya imani za kishirikina? Imani za kishirikina ni imani potofu au mila au desturi ambazo watu walishajiwekea na pia watu huamini kutokana na mambo ya mbeleni au mambo yasiyoweza kuonekana. Kwa kifupi, ni zile imani ambazo watu walizokwishajiwekea ambazo wanaamini kitu chochote cha mbeleni kinaweza kikatokea kutokana na hizo imani, au kitu chochote kinachoweza kwenda kutokea au kinachowapata kinasababishwa na hizo imani zao. Hiyo ndiyo maana ya imani za kishirikina. Na kwa nchi ya Tanzania kuna aina nyingi za imani za kishirikina ambazo watu wengi wa vijijini huziamini kwamba huwa zinasababisha mambo mbalimbali kutokea, maafa ya kijamii au shida mbalimbali zinazotokea. Nikienda kuzungumzia imani ya kwanza ya kishirikina ambayo unaweza ukakutana nayo katika nchi ya Tanzania ni imani ya uchawi. Hii ni imani kubwa sana na imeenea katika vichwa vya watu wengi katika nchi ya Tanzania, hasa vijijini. Watu wengi huamini kwamba kuna watu ambao kazi yao wenyewe ni kuwachawia watu, kuwaroga na kuwasababishia shida au matatizo au magonjwa, hata muda mwingine vifo. Ina maana mtu kukosa amani, kukosa furaha, magonjwa au vifo vinaweza vikasababishwa na mtu mwingine ambaye anaweza akawa labda na wivu au anapenda tu kuwaona wenzake wakiteseka, hivyo anawafanyia mambo mabaya na kusababisha wasikae na amani. Na mara nyingi hawa watu wanaodhaniwa kwamba ni wachawi hupata shida kwenye jamii kama vile kutengwa, kukaa bila amani, kukosa ndugu, jamaa na marafiki na kujitenga na kuwa na maisha magumu sana. Na muda mwingine wanaweza wakafanyiwa hata vitendo vibaya. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, nitaenda kwenye kitu kingine kinachoitwa imani za wanyama na ndege. Ina maana hii huamini kwamba kuna aina za ndege au wanyama wenyewe wanaweza wakawa na bahati mbaya. Mfano, wanyama kama paka au fisi hudhaniwa kuleta bahati mbaya, na pale wanapoonekana huhisiwa kwamba wanaweza kuleta shida katika sehemu walioonekana. Au ndege kama bundi. Ndege kama bundi akipaa au akitua katika mji fulani husababisha ukosefu wa amani au furaha kutoka kwenye hiyo familia, kwa sababu huhisiwa kuwa na bahati mbaya au huleta matatizo kama vile vifo au magonjwa kwa watu wanaoishi katika hiyo familia. Ina maana watu hukaa bila amani wakishamuona huyu ndege na huhisi kwamba anaweza akawa amebeba mabalaa au amebeba madhila au ameleta madhara katika huo mji. Kwa hiyo watu husababisha kukaa na amani. Katika imani nyingine inayofuata ni imani ya roho za mizimu. Kuna jamii fulani fulani au watu fulani fulani katika nchi ya Tanzania ambayo huamini kwamba roho za mizimu au watu waliotangulia wa familia fulani fulani huwa ndani yetu au wanajumuika na sisi katika jumuiya fulani fulani, na pia husaidia katika kazi ya kulinda familia na muda mwingine hutoa adhabu kwa wale wanaokosea katika hiyo familia. Ina maana roho za wale watu ambao walishatangulia, walishafariki, mabibi na mababu, Huwa zinaishi, zinaendelea kuishi katika vizazi na vizazi, na kuna watoto wengine wanaozaliwa huzaliwa na kuitwa majina ya mabibi na mababu ambao walishapita, ili kuendelea kuwaenzi wale mabibi na mababu, kwa sababu wasipoenziwa wanaweza wakakasirika au wakaleta maafa katika hizo familia. Katika imani nyingine inayoaminika sana katika nchi ya Tanzania ni imani ya ndoto. Hii imani ya ndoto hujumuisha na mtu akipata ndoto inaweza ikawa inaashiria ujumbe mzuri au mbaya katika maisha yake, au inaweza ikawa ni onyo kutokana na mambo mabaya yanayoweza kuja kumtokea hivi karibuni. Mfano, mtu anaweza akapata ndoto kwamba anakimbizwa na wanyama wakali kama majoka makubwa au wanyama wa msituni na wanataka kumdhuru. Hii kwa sehemu nyingi za Tanzania watu wanaweza wakakwambia kwamba kuna watu wanahitaji kukudhuru, ina maana wanapitisha katika ndoto kama ujumbe, wanakwambia kwamba kuna watu wanataka kukudhuru. Hivyo huja kama onyo. Au mtu anaweza akaota kwamba yuko kwenye harusi au sherehe kubwa sana yenye watu wengi. Hii kwa muda mwingine watu huamini kwamba inaweza ikawa ni kuona mambo ya mbele kwamba kunaweza kukawa na msiba katika familia au jumuiya ya huyo mtu. Ina maana huyo mtu anaonyesha kwamba kunaweza kukawa na msiba au kifo cha mtu wake wa karibu au mtu wa familia yake. Hiyo ni maana ya ndoto. Katika imani nyingine ambayo huaminika kuweza kuwa na maana katika nchi ya Tanzania ni kuzungumza mambo mabaya. Hii huaminika katika sehemu nyingi za Tanzania kwamba ukiwa unazungumzia kifo au ukiwa unazungumzia mambo mabaya ambayo yanaweza yakatokea, yanaweza yakatokea kwa ukweli. Ina maana ukiwa wewe unazungumzia sana kuhusu kifo cha mtu fulani au unazungumzia kuhusu shida inayoweza kukukuta au kumkuta mtu fulani, inaweza kusababisha kuleta ule mkosi na kumfika huyo mtu. Kwa hivyo watu wengi katika nchi ya Tanzania huepuka kuongelea mambo mabaya hasa kwa utani, kwa sababu hayo yanaweza kusababisha kuleta maafa au majanga kutoka kwa wewe unayezungumza kwenda kwa yule mtu ambaye unazungumzia. Katika imani nyingine inayoaminiwa sana katika nchi ya Tanzania ni kutibiwa kwa waganga. Hasa sehemu za vijijini, watu hushindwa kwenda mahospitali na kupata huduma au madaktari wa kisayansi kuwatibu magonjwa yao, hivyo huenda kwa waganga wa kienyeji kupata tiba za magonjwa au shida wanazozipata. Kuna watu wanashindwa kwenda hata kujifungua hospitali au kuona madaktari wa hospitali na hivyo kwenda kuona waganga ili kupata huduma za kiafya. Mtu anaweza akawa anaumwa kichwa au anaweza akawa anaumwa homa au amepata magonjwa yoyote yale. Anaweza akawa na presha au anaweza akawa ana ugonjwa wa kifua. Badala ya kwenda kwa madaktari wa kisayansi kufanya vipimo na kujua ni nini shida anayo, anaenda kwa waganga wa kienyeji ili kupata tiba. Hii ni kitu ambacho kinafanyika sana katika nchi ya Tanzania na watu wengi hufanya haya mambo. Katika imani nyingine ambayo inaaminiwa katika nchi ya Tanzania ni jicho la husuda. Hii hutokana na wivu au tamaa ya watu mbalimbali ambapo huwa wanatamani vitu walivyonavyo wenzao na hivyo kuwaangalia kwa jicho baya, na hii huweza kupelekea wale watu vitu walivyonavyo kuondoka kwao au kupata shida nyingine tofauti kama magonjwa na madhara katika familia. Hivyo mtu katika jamii ya Tanzania anaweza akaamini kwamba akipata kitu fulani, mfano amepata kazi au amepata chochote, watu wanaweza wakamwangalia kwa jicho baya au wakamwonea wivu na kupelekea yeye kile kitu alichonacho kumuondokea na hivyo kumletea madhara. Hii huaminika sana kwa sehemu nyingi za Tanzania. Pia katika imani nyingine ya kishirikina ambayo watu wengi huamini katika nchi ya Tanzania ni watoto wachanga. Watoto wachanga. Katika nchi ya Tanzania, watu huamini kwamba mtoto akizaliwa anatakiwa akae ndani kwa wiki chache au miezi michache kabla hajatolewa nje, kumwepusha yule mtoto na ushirikina au macho mabaya kutoka kwa watu wenye nia mbaya ya kumdhuru yule mtoto.
Kwa kufikia hapo nitakuwa nimefikia mwisho wa somo letu la leo la imani za kishirikina katika nchi ya Tanzania. Ninatumai umefurahika na tumejumuika pamoja mpaka hapa mwisho. Ninashukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa hili somo mpaka hapa nilikofikia. Asante na uwe na siku njema. Usisahau kuacha ujumbe kuhusu nini ungependa usikie au mada zinazofuata katika chaneli yetu. Karibu na uwe na siku njema. Kwa heri.